Hatimaye mtoto Abdulkarim Ibrahim aliyekuwa amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa huo Kitete kufuatia kunaswa na umeme amepata rufaa kwenda kupata matibabu kwenye hospitali ya Bugando mkoani Mwanza, lakini hadi sasa ameshindwa kuondoka baada ya mzazi wa mtoto huyo kukosa fedha zitakazomwezesha kumudu gharama za matibabu akiwa hospitalini huko. Mwandishi wetu Juma Kapipi anaripoti kutoka mkoani Tabora.
Baba mzazi wa mtoto huyo ameonekana hospitalini hapa nje ya lango kuu akiangaza huku na huko, na tayari anayo karatasi ya rufaa akitakiwa kuondoka hospitalini hapa kwenda Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi.
Kile kidonda alichofanyiwa operation kile kimeoza kwa ndani, umeona? Alafu pale kichwani pale kile kidonda kimeenda sana ndani mpaka kwenye fuvu ndani. Sasa jana daktari alipita akamtazama akamfanyia dressing akasema kwamba hali iliyofikia ya mtoto sio nzuri. Kwa hiyo sisi kama sisi hapa Kitete tunakuwa tumeishia hapa. Kwa hiyo inabidi tukupe rufaa uende Bugando. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nina rufaa ya kwenda Bugando.
Lakini imekuwa si jambo rahisi kuondoka hospitalini hapa licha ya kutakiwa na madaktari afanye hivyo haraka kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo mwanawe.
Sasa hivi yani sina njia ya kusema kwamba nifanye nini. Ina maana zaidi ya kusaidiwa. Umeona? Labda niombe tu msaada kwa wananchi wenzangu waweze kunisaidia swala hili la kumtoa mtoto hapa kumpeleka Bugando.
Wakati kumekuwa na mvutano mkubwa baina ya mzazi wa mtoto huyo na shirika la umeme TANESCO mkoa wa Tabora kuhusu jukumu la kumtibia, akiamini kwamba TANESCO ndio waliosababisha madhara kwa mtoto wake kwa kupigwa shoti ya umeme barabarani wakati akielekea shuleni, na hivyo walipaswa kubeba mzigo wote wa gharama za matibabu. Lakini siku za hivi karibuni msemaji wa TANESCO mkoa wa Tabora Lucas Swere alikaririwa akisema wanasubiri ripoti ya daktari ili waweze kumsaidia mtoto huyo.
Lakini ukumbuke sisi tunahitaji ripoti toka kwa madaktari watuambie tufanye nini. Kile ambacho wanahitaji tufanye, sisi tutafanya kama sehemu ya jamii.
Licha ya baba mzazi wa mtoto Abdul Karim kuwapatia taarifa TANESCO juu ya kupewa rufaa kwa mtoto wake, lakini hadi sasa TANESCO bado wameendelea kukaa kimya.
Na nilikuwa nategemea kwamba labda shirika linaweza likanisaidia. Umeona? Lakini sasa mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea kwa sababu baada ya taarifa ile pale nilijaribu kuongea na shirika. Nikawapa taarifa, jamani nimepewa rufaa mimi ya kwenda Bugando. Umeona? Wakasema kwamba sawa tutakuja kesho ambao ni leo. Leo mpaka sasa hizi sijawaona.
Mtoto Abdul Karim Ibrahim alipigwa shoti ya umeme na kunusurika kifo katika nguzo za umeme zilizokuwa zimeanguka barabarani na kuziba katika njia aliyokuwa akitakiwa kupita kuelekea shuleni kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora, ambapo katika matibabu ya awali mtoto huyo alilazimika kukatwa mkono wake wa kulia na amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa takriban zaidi ya mwezi mmoja sasa. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.